Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tuhuma zinazomkabili ni kama ifuatavyo. Mnamo mwaka 2012 mtuhumiwa huyo akiwa mwajiri wa TAKUKURU kwa cheo cha mkurugenzi wa mipango, ufuatiliaji na tathmini, aliwajulisha watumishi wa TAKUKURU akidai kwamba analo eneo kubwa la ardhi analolimiliki kihalali katika eneo la Bagamoyo mkoani Pwani, na kwamba anataka kuwauzia viwanja watumishi kwa utaratibu wa kulipia fedha taslim au kwa kulipia kidogo kidogo kwa wale watakaohitaji. Viwanja hivyo ambavyo vilikuwa vya ukubwa tofauti tofauti vilikuwa vikiuzwa kwa thamani ya kati ya shilingi milioni 5 na milioni 7 kwa mtumishi binafsi kwa utaratibu wa kulipia fedha taslim au kidogo kidogo kwa awamu. Watumishi wa TAKUKURU walikubaliana na utaratibu huo na walijiorodhesha kununua viwanja hivyo wao pamoja na ndugu zao na kumlipa Bi Kulthum fedha taslim au kwa awamu kwa utaratibu waliokubaliana. Baada ya makubaliano hayo, watumishi waliokamilisha malipo yao walioanza kuona dalili za kudanganywa baada ya kutokabidhiwa hati ya viwanja wala nyaraka yoyote inayoonyesha umiliki halali wa viwanja au kiwanja ambavyo walikuwa wakinunua. Na walipofuatilia na kumuuliza, Bi Kulthum Ahmed Mansoor alisema viwanja hivyo vina mgogoro ambao uko mahakamani. Sasa uchunguzi tuliofanya ni kama ifuatavyo. Baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa watumishi dhidi ya Bi Kulthum Ahmed Mansoor mtuhumiwa, uchunguzi uliofanywa na TAKUKURU pamoja na mambo mengine uliweza kubaini mambo yafuatayo. Moja, viwanja vilivyoahidiwa kuuzwa vilikuwa zaidi ya viwanja 300. Fedha zilizokwisha kupatikana ambazo zililipwa kwa Bi Kulthum Mansoor kutokana na watumishi kulipia viwanja hivyo ni zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 400. Mtuhumiwa alijipatia fedha nyingine zaidi ya shilingi milioni 200 ambazo alilipwa na watumishi kama gharama kwa ajili ya kulipia hati na nyaraka zingine za umiliki. Kwa hiyo unaweza kuona ile 1.4 billion, bilioni 1 na laki 4, na hii milioni 200 zingine ukijumlisha unapata bilioni 1 na laki na milioni 600. Uchunguzi ulibaini kwamba fedha hizo hazikuwahi kuwasilishwa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi kwa ajili ya maandalizi ya hati wala tozo mbalimbali za ardhi. Viwanja vilivyokuwa vikizungumziwa kama vinauzwa havikuwa vya Kulthum Ahmed Mansoor na kwamba hakuwa na umiliki wowote wa viwanja hivyo. Sita, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi imethibitisha kuwa Kulthum Ahmed Mansoor si mmiliki halali wa viwanja hivyo vilivyokuwa katika mazungumzo au mapatano ya kuuzwa. Na mwisho, nyaraka alizokuwa akidai kuwa zinahalalisha umiliki wake katika ardhi hiyo zote zilikuwa ni za kugushi. Hatua zilizochukuliwa baada ya uchunguzi. TAKUKURU ilimsimamisha kazi rasmi Bi Kulthum Ahmed Mansoor tangu mwezi Machi tarehe 8, 2018. Na pili, TAKUKURU inatarajia kumfikisha, actually sasa hivi anaelekea mahakamani kwa makosa ya kugushi, kujipatia fedha kwa ajili ya udanganyifu na pia utakatishaji wa fedha. Ndugu waandishi wa habari, taarifa hii haimuhusu Bi Mansoor peke yake, lakini ni ujumbe ambao tunataka Nataka ninyi waandishi wa habari mtufikishie kwa wananchi, watumishi wengine wote wa umma kwamba zama zimebadilika mno sasa hivi. Awamu hii, awamu ya tano inayoongozwa na Daktari John Joseph Pombe Magufuli, imejibainisha wazi kabisa kwamba haitavumilia vitendo vyovyote vinavyonyang'anya haki ya mtu yeyote ya wananchi, vikiwemo vitendo vya rushwa, ubadhirifu wa fedha, ujanja ujanja unaofanywa na baadhi ya watumishi katika kupata mali ambazo hawastahili, kuwa na malimbikizo ya mali ambayo hayana maelezo yote. Watu hao sasa hivi wanastahili au tunastahili wananchi wote kubadilisha mwelekeo na kubadilisha staili ya maisha yetu. Na hii yote ni kujaribu, serikali inataka iweke namna ambavyo wananchi hawatadhulumiwa haki zao. Ndio jukumu kubwa ambalo linafanyika na taasisi hii.